Mimi ni Kamilan kutoka jamii ya Kipsigis. 3 million 600. Na hatuna uhusiano sahi na Ruto. Baba yetu alikuwa moja. Kama wewe Riggy G, baba yenu alikuwa moja ambaye alioa wa mama watatu ya Kikuyu na wa Meru na wa Embu. Si ni ukweli? So shida ya watu ya Nandi asituletee jamii ya Kipsigis. So tuko nyuma yako na tutakushika na tutakulinda na tutakupea kura. Na niaba ya Kipsigis, salamia Uhuru mahali yako. Mwambie Kamilan kwa niaba ya Kipsigis, wakati tulipea yeye kwa 2013, 2017, na juzi Wakikuyu waliamua kupigia kura Ruto, tukiwa sisi wananchi wenyewe tulikubaliana. So mkato sio Ruto, na mkato sio Riggy G, ni sisi wananchi kutoka jamii yetu na ya Kikuyu tutatoa mtu ambaye sio Ruto. Anaule ne? Na tunataka kuungana kwa njia mzuri ya kujenga Kenya na kuleta Kenya yetu iende juu. Bwana Riggy G, nimekuja. Na usikie mzuri, huyu nani? Wapi yule mbunge yetu ya Emurua Dikirr? Huyu ataenda na kiti asubuhi. Asubuhi, huyu ni mbunge. Huyu ni mbunge mtarajiwa. Na ninawaomba nyinyi watu ya Dikirr, asante sana nani, alafu tuchunge. Watu ya Emurua Dikirr, msicheze. Juzi kuna shamba ya nusu mile. Before hata Ng'eno alipokufa, Wednesday, kuna watu alitumwa ya kwamba apime hiyo shamba, na hiyo shamba ni 23,000 acres. Nilisema jana, hata akuje na helicopter, hata akuje na jeshi, tutakufia sisi wote kwa hiyo shamba. Mnakubali ende? Na hiyo ni dawa. Saa hii mali uko kwa shamba, ukiwa Kikuyu, Mturkana, kabila gani, linda mali umepewa. Usihame. Na Riggy G, wakati utafaulu, Riggy G, wakati utafaulu, lazimisha mpaka magistrate, principal magistrate, any wale watu wanafanya kotini, orders ya kupeana watu operation na watu watoto yao sio mzuri. Na tukubaliane kabisa. Number 3, watu wasipore watu kwa hii mambo ya factory. Na saa hii nakwambia, saa hii kwa jamii ya Kipsigis, kwa jamii ya Kipsigis vile tunaungana na hawa, utushike na tukae broad based government, sio kama hii ya Ruto. Hapana, tukae sisi. Nimekuja kwa sura ya Kalenjin versus Kipsigis. Ana ule ne? Uneyo. So Bwana Gachagua, huna wasiwasi. Na huyu niliongelesha huyu. Huyu kijana anaitwa Cheruiyot. Na ninashukuru ulikubali ya kwamba uunge Vincent. Na kesho itakuwa Emurua Dikirr. Na utakuja. Na nyinyi mtusaidie kuletea hata sisi majirani. Ukuje uone uhusiano yetu, hatuna fujo kabisa. Kabisa hatuna shida. Na Bwana Riggy G, kifo ya Ng'eno. Na kila mtu asikie, kifo ya Ng'eno. Tunataka Ng'eno. Na nilikuwa nimesema Farouk awekwe ndani. Na wewe ni my lawyer. Kalonzo ni my lawyer. Ninaringa, kwani Farouk ako na gani? Niko na Riggy G asaidie Kipsigis. Niko na Kalonzo asaidie Kipsigis. Ak alak chechang. Maton kemete chichi. Maton kemete. Shamba ya Kericho eka milioni 2. Mpaka saa hii mtu anataka kubadilisha title deed ya Kipsigis. Eka milioni 2. Eti saa hii Kericho Tea amekuwa ya binafsi. Hiyo tutachoma hiyo chai. Na tutaenda na mtu mpaka awache viatu. Wale watu ambao walikuja kushika wakati wa ubeberu, Bwana Riggy G, ukiwa my lawyer, hiyo wazungu, family ya Queen Elizabeth, azungumze na sisi, sio Wanandi. Na tumekuletea shida yetu. Na hatuna shortcut. Hii shamba yetu ambayo iko Sotik Island, hiyo shamba ni eka 700,000. Lakini watu ya Sotik asihangaike hivyo. Na mimi natoka Transmara chini, na niko na uwezo kuzungumza kuanzia chini mpaka hapa Nakuru. Na tunaishi na amani. Tunaishi na nini? Amani. Au ngecha mena picha mba Nakuru. Asikemwechi bichu. Asikonamech amun kokongelel Arap Ruto. So Ruto one term. Ruto one, Kasongo one. Na Kamilan nimetangaza ya kwamba shamba ya baba yetu na mama yetu Chepsigisindet wachia sisi. Nashukuru sana. Kuna maneno mengi tungesema, lakini muda tu. So fuatilia sisi hii shida ya Ng'ata na kifo ya Ng'eno na Ng'eno. Nilishikwa, nilikuwa abducted ya 14 days, nilifichwa.
Na kupitia nilienda kuomba kwa mali Ng'eno alikufia. Eti akasema unataka kufufua kesi nyingine. Hiyo kesi irudi mpya. Na tunataka Ng'eno tuelezwe ni nini aliua. Na tunataka Kones ni nini aliua. Ng'eno ni Kipsigis, Kones ni Kipsigis, Lona ni Kipsigis. Hatujaisikia Kipsigis Munandi amechomwa na ndege. Au umesikia? That is the cases. So maana ninasema ya kwamba mimi sio Mkale, mimi ni Kipsigis na watu yetu lazima alindwe na apate haki yao na mambo ya uboraji ikome. Asanteni sana eh? Asanteni sana.
Asante. Wapi makofi hao viongozi? Bas, tumemaliza, lakini party leader, jambo ambalo hawa wamesema.
Asante kutazama Fichuzi TV Kenya. Kumbuka kusubscribe ili uzidi kupokea habari tendeti ambazo tunazidi kuziweka ndani ya Fichuzi TV.